Hii wapo maadui wa Sayyidina Jafar sahibul Barzanji. Kwa nini amemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jafar sahibul Barzanji hana makosa yoyote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi waumini kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kigezo chema, ni dira yenu, ni kioo chenu. Tunajitazama kwa kumtazama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye ndio kiongozi aliotuongoa sisi kututoa katika dhalala, kutuingiza katika nuru ya imani. Hadi leo hii tunakutana kutwa mara tano, ni kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa inapofika Rabiul Awwal tunakumbuka mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani tukumbuke? Kwa sababu yeye ndio aliotuongoza sisi, yeye ndio aliotuelimisha tumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio aliotujuza tujue ubinadamu ukoje, yeye ndio aliotujuza tuishi vipi baina ya Waislamu na wale ambao wakuwa sio Waislamu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukasema tuelezee yale yote alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hatutofikia kuyaelezea yote, bali yale ambayo ni machache katika yale ambayo alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam laiti tuanze kuzielezea baada ya dunia kuanza mpaka dunia kumalizika, bado hatutomaliza kuzielezea sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametuelekeza tumtakie rehma na amani. Kwa nini tumtakie rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na katika hafalati zote zinazofanyika ndani ya mfungo huu wa sita kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachofanyika pale zaidi ni kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu shay'in qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-amr, nini alichokisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la kumtakia rehma na amani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anatuambia, man salla alayya marra sallallahu alayhi ashara marrat, yoyote atakayenitakia rehema mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehema mara 10. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno haya tunapokusanyika. Sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Mara moja tu wewe unatakiwa rehema na Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 10. Mwenyezi Mungu anakutakiaje rehema? Yeye anakupitisha tu, anakupitishia tu. Sasa ule mkusanyiko ule wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio maana wale ambao wanaopinga ule mkusanyiko, wale ambao wanaokubali ule mkusanyiko, wanasema kama kuna watu wataingizwa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi ni afadhali sisi tuingie pamoja na hao watu katika huo moto, kwa sababu wanaingia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hizi fadhila hizi sisi hatuziachi, tutadumu nazo mpaka tuondoke nazo katika huu uhai wa dunia. Kama Mtume mwenyewe ametuambia, mwenye kunitakia rehema mimi mara moja, za Mungu ni 10 kwake yeye. Haya, kitu gani kitakachonizuia mimi nisimtakie rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nini kinachozungumzwa katika hafalati? Yanasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinaletwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yanaletwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na katika tarehe ya maulidi, maulidi zote, ndugu zangu Waislamu, katika tarehe ya kusoma hizi maulidi, watu wengi wameingia ndani ya Uislamu kwa sababu ya hizi maulidi, kwa sababu ya mikusanyiko hii ya maulidi. Watu wengi walikuwa hawapo katika Uislamu, lakini kutokana na ule mkusanyiko wa maulidi wengi wamesilimu wakiwa ndani ya maulidi. Ina maana na hawa maana yake wamesilimu katika sehemu ambayo sio sahihi. Ina maana wataenda kuchomwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana na shahada zao si sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametamka shahada katika sehemu ambazo kwa mujibu wa maelezo yao sio sahihi. Mtu anatamka shahada katika maulidi, ataambiwa huyu hajashahadia vizuri, kwa sababu lile tukio amelifanya sehemu ambazo sio sahihi. Hapana, mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Inna Allaha, ameanza na inna ya taukidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, Na hakika ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe, halafu malaika wake almuqarrabun wanamtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma na amani. Kisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ni jambo la khairi, akatuelekeza na sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehema huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na nyinyi waumini sallu alaihi wasallimu taslima, mtakieni rehema na amani huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe anamtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa fadhila zilizopo ndani ya kumtakia rehema na amani Bwana Mtume ni kama tulivyozieleza, usiku na mchana. Wewe kutamka mara moja tu kumtakia rehema mara moja, Mwenyezi Mungu anakutakia mara 10. Sasa mmekesha ama mmekaa masaa 5, mmekaa masaa 6, mnamtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua kalkuleta alafu hesabu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara utakazozipata katika masaa matano, matano hayo unamtakia rehema tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu zidisha mara 10, utapata fadhila ngapi? Utapata thawabu ngapi? Halafu eti leo hii kwa fadhila hizi iwe ni sababu ya wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Ni vitu ambavyo hata kwenye akili haviingiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote, sio binadamu tu. Mtume ni rahma kwa wanyama, mtume ni rahma kwa miti, mtume ni rahma kwa kila kiumbe. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno yake Bwana Mtume, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatuambia. Tena anamwambia yeye Muhammad, wewe kama hujui cheo nilichokupa wewe, sijamtuma Ibrahimu rahmatan lil alamin, sijamtuma Musa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka ya Muhammad illa rahmatan lil alamin, sijakutuma wewe Muhammad isipokuwa nimekutuma wewe rahma kwa viumbe vyote. Na ndio maana manabii waliopita huko nyuma walikuwa wanapelekwa katika sehemu maalumu, muda maalumu, wakati maalumu, eneo maalumu. Zama za Musa alayhi salatu wasalam, ametoka zake Misri baada ya kumtwanga konde moja yule Mqibti pale Misri. Pembeni mwa Misri Madiana kulikuwa na nabii pale. Yule nabii ambaye ni Nabii Shuaibu alayhi salatu wasalam alikuwa hana mamlaka ya kuja kuhubiri huku Misri kwa sababu sio eneo lake. Yeye alitumwa sehemu ya Madiana tu awahubiri watu wa Madiana, utume wake umeuishie pale Madiana basi. Musa alayhi salatu wasalam yeye ametumwa kwa wana wa Israeli. Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam ametumwa kwa wana wa Israeli fakatu basi. Mahala pengine hawana, wana mpaka wao, hawaruhusiwi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anamwambiaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashira wa nadhira, hatujakutuma wewe isipokuwa tumekutuma kwa watu wote, ulimwengu mzima. Sisi sote ulimwengu mzima tupo katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi wenyewe tu tukatae, mimi Muhammad simjui, mimi Muhammad simkubali. Wewe mkubali, mkatae, lakini ndio nabii wako katika zama tulizokuwa nazo, zama hizi za mwisho. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad. Hii wapo maadui wa Sayyidina Jafar sahibul Barzanji. Kwa nini amemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jafar sahibul Barzanji hana makosa yoyote. Wakati tunaanza hutuba za mwanzoni katika mfungo huu wa sita, tulimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake za kibiashara anakutana na wanachuoni wa Kiyahudi, wanachuoni wa Kinasara. Wale mabwana kwa sababu wameona sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zimeandikwa katika vitabu vyao, atakuja nabii wa mwisho, yale yale tuliosema Nabiullah Isa alayhi salatu wasallam, wakati anaondoka aliacha salamu, aliacha wasia kwa watu wake, kwa wafuasi wake. Atakuja nabii baada ya zama za mwisho kabisa, jina lake ni Ahmad, ana sifa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Sasa alipoonekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya wanachuoni wa Kinasara, wanachuoni ambao wamesoma zile Bwana Mtume katika Taurati na Injili, wakaona huyu ishara ndio huyu huyu tulomsoma katika vitabu vyetu. Wale wenyewe walimkubali wakasema huyu ndio nabii alotajwa na nabii wetu Isa mwana wa Maryam, kwa sababu zile sifa zote zishaonekana. Alikuwa na ishara mbalimbali, alikuwa na mambo ya maajabu mbalimbali. Anasimama chini ya mti, mti unamuinamia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapata utume. Hapo kabla hajapata utume Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ishara hizi mara mbili zimeonekana kwa rahibu yule Bahira yule, wakati alipoenda safari yake ya kwanza na nani, na ami yake Abu Talibi kwenda Sham kufanya biashara. Lakini safari ya pili ameenda na mtoto wa Bibi Khadija Maisara kule kule Sham. Yule mtoto huku njiani alikuwa anaona miujiza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamefika huko alikofika, akakutana tena mwanachuoni mwingine wa Kinaswara, akamuuliza Maisara, matara fi hadhihi, unaona kitu gani kwa huyu kijana huyu? Maisara akamwambia, ulichokiona wewe na mimi ndo hicho hicho ninachokiona, tena katika njia nzima mimi naona maajabu tu kwa huyu kijana huyu. Yule bwana wa Kinaswara anamuhusia Maisara, anamwambia la tufariquhu, jitahidi huyu kijana usiachane naye huyu, popote anapoenda basi fatana naye, mchunge huyu kijana, usimpoteze, usiachane naye. Hizi ni ishara, ni utabiri tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kashatabiriwa hata kabla hajaja katika ulimwengu. Lakini katika Qur'ani, katika Suratul Baqara, hawa Mayahudi hawa ambao sasa hivi ni wagomvi wakubwa, ugomvi wakubwa na Uislamu pamoja na Waislamu wenyewe, kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja, hajazaliwa, hajapata utume, hawa manabii wenyewe kwa hao Mayahudi wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanapigana. Lakini ilifikia hatua wale ambao walikuwa ni dhaful hal, wao kazi yao ni kupigwa tu, walikuwa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na hili balaa kwa baraka za nabii anayekuja zama za mwisho. Nabii yupi? Ni huyu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule Naswara Bahira alokutana na Abu Talibi anamwambia, wa inna lanajidu natahu fil kutubi alqadimati samawiyya, hakika sisi huyu kijana huyu unayoongozana naye sifa zake tushazisoma katika vitabu vilivyotangulia. Sasa manabii hawa, Mayahudi hawa walikuwa wananyanyua mikono, ya Rabbi tunusuru na adha, tunusuru na vita, tunusuru na maudhi ya hao watu ambao wanaotunyanyasa, wanaotudhulumu, kwa baraka za nabii anayekuja zama za mwisho ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaahum kafaru bi, hawa Mayahudi pale Madina. Sasa mtume ameletwa, wao ndio wa kwanza kufanya nini? Wao ndio wa kwanza kumpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hatukujui bwana, hatukubali, hatukujui wewe, hatukufahamu wewe. Sio kwamba hawamjui kihakika, hapana, wanamfahamu fika, lakini kuna mambo yao ya maslahi ya kidunia. Waliona tukimkubali huyu mambo yetu yatafanya nini? Yataharibika. Na ndivyo ilivyo hata leo hii. Anaposimama mtu akawa anaelezea mambo, akawa anaelezea haki iko wapi, ukweli uko wapi, jamani, dhulma aina hii haitakiwi, basi anaonekana huyu hafai, hatakiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari amegusa maslahi ya watu. Watu watafanya kila jitihada, watafanya kila mbinu, watafanya kila wanaloliweza ili mradi.